La Nairobi na viunga vyake, huku waandamanaji wakitarajiwa kuendeleza maandamano yao jijini Nairobi. Awali tulizungumza naye mwanahabari wetu Sheila Chelangat ambaye amekuwa akipiga kambi katikati mwa jiji hilo la Nairobi, na sasa labda tuungane naye tena tupate kusikia iwapo kuna mabadiliko yoyote. Sheila, iwapo unanipata, hali ikoje sasa?
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Kama alivyotaja mwenzangu Paul Kirobi, hali ni shwari, hali ni tulivu katika katikati mwa jiji ya Nairobi, shughuli za kawaida zikiendelea huku uchukuzi ukiendelea kama kawaida, wafanyabiashara wakijitokeza kwa wingi kuendeleza biashara zao, na tumeweza kuona kuwa maafisa wengi wa polisi wamekuwa wakishika doria katika mji huu kuhakikisha tu kuwa usalama na utulivu upo katika mji huu. Na sasa ninajiunga na wakazi wa Nairobi waweze tu kutueleza hali ni vipi. Karibu na mimi ujitambulishe na unieleze hali ni vipi.
Okay, kwa majina naitwa Robin. Mimi hali hapa si mzuri. Hali imeharibika, imeharibika kabisa kwa sababu ya president wetu. President wetu tunakupenda, lakini nataka nikushauri. Jua ukichimba shimo, chimba shimo mfupi yenye unaweza toka. Usichimbe shimo mrefu yenye huwezi toka. Jua sisi ni Wakenya wenye tulikuchagua. Same same people ndio tutakutoa. Mr. President, we are Kenyan by birth. We are not foreigners. Don't treat us as if we are foreigners. Yes.
Haya basi, hayo ni maoni tu ya Robin ambaye ni kijana ambaye ameajiriwa kuhakikisha kuwa biashara zinalindwa katika barabara hii ya Moi Avenue. Na tunajiunga na mwingine, labda tu tueleze, je, hukuogopa kufuatia matangazo kuwa huenda maandamano yangekuwa siku ya leo? Umejitokeza, unafanya kazi, hali ni vipi?
Hali ni shwari kabisa. Naitwa Oscar Juma Wanyama, niko maeneo ya Moi Avenue. Mr. President, tunaomba ya kwamba utuangalie sana, kwa sababu biashara mingi zinasumbua sana, maana watu wengi wanafunga maduka kwa sababu ya maandamano yako. Mr. President, tunaomba ya kwamba upunguze maandamano na watu wafanye kazi zao. Ukiangalia maeneo kama hii imefungwa kwa sababu ya maandamano zako Mwenyezi Ruto. Tumeomba ya kwamba utuangalie kwa sababu sisi tunaumia sana. Watu wengi wafanye kazi kwa sababu ya unatusumbua sana na maandamano, kwa sababu watu wengi wanahofia maisha yao, wanahofia kazi zao, wengi hawajafunga kazi siku ya leo, lakini tungeomba siku ya leo Ruto utuone ya kwamba tulikuchagua na ufanye kazi yako muhimu sana. Hayo ni maoni yangu tu.
Naam, Andrine, umeweza kusikia maoni ya vijana ambao wapo hapa jijini Nairobi wakitafuta tu shughuli za kazi za kujiendeleza, na hali kufikia sasa ni kwamba ni shwari, hatujakuwa na incidences za maandamano hapa jijini Nairobi. Tutazidi kupekua pekua tu kuona jinsi hali itakavyokuwa. Kutoka kwangu sina la ziada kwa sasa, kwako Andrine.
Asante sana Sheila. Mtazamaji, tutazidi kutupatupa jicho katikati mwa jiji la Nairobi kuona ni yepi ambayo yatakuwa yanajiri, na bila shaka tutakuwa tunakuletea matukio hayo pindi tu yatakapochipuka.